Aliyepungukiwa na akili, likuli pumbavu, lizeli pumbavu. Mnaongea upumbavu tu, mnaongea ujinga ujinga tu. Mimi nakwambia unaongea upumbavu mzee, unaongea upumbavu, unaongea ujinga, unaongea uenda wazimu, unaongea utaila, unaongea uchizi, unaongea upumbavu tu. Nafanyeni chochote mtakachofanya.
Thibitishia pasi na shaka yoyote kuwa umeamudu vyema mamlaka na madaraka ya Rais wa Jamhuri wa Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Hongera sana. Kwa ujasiri na ustahimilivu mkubwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kulivusha taifa katika kipindi hicho kigumu na mashaka. Nchi imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa tulivu, ina umoja, mshikamano na maendeleo yanaonekana. Asiye na macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mhubiri, katika Biblia kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na Suleiman, ambaye kwenye kitabu cha Waislamu pia au kwenye Qur'ani ya Kiislamu na naamini mtoto huyu wa Daudi aliyekuwa anaitwa Suleiman, na wao huwa wanatumia baadhi ya vitabu vyao. Pengine nisome ya maandiko usikie maandiko yanavyosema. Inasema, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Narudia tena, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Hajui tena kupokea maonyo. Sasa mimi swali langu au hoja yangu naweza kujiuliza, hivi Kikwete anaposema kwamba Rais Samia ameifanya nchi ya Tanzania kuwa na amani na ameikusanya mali pamoja, hivi mimi ninachojiuliza kwamba kwa kadi Kikwete anavyozidi kuzeeka kwamba ndo anatokwa na akili, anakuwa ni mpumbavu asiyeweza kujielewa. Kwa sababu kulingana na maandiko ambapo nimeyasoma yanavyosema kwamba heri maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Ni mpumbavu ni mtu ambaye anakuwa anajua cha kufanya ni nini, ila hataki kuonyesha kwamba hili ndo tatizo, hapa pana shida. Hivi kwa mfano anaposema kwamba nchi yetu si na amani, Kikwete anaposema nchi yetu ina amani, alafu pia Rais Samia kaiunganisha pamoja. Kaiunganisha pamoja kwenye, lakini pia ina amani kwenye kipi? Kwa sababu ukizungumzia amani, kuna watu kwenye nchi tunapoongea mpaka sasa hawajulikani walipo, na kuna wengine ambao walichukuliwa kwenye magari, walitekwa, wakaenda wakauawa, kina Ali Kibao waliuawa. Alafu vile vile mpaka unapoongea wako akina Mdude hawajulikani waliko, wakina Deus Soka hawajulikani walipo. Alafu vile vile kuna kina Sativa walipotekwa, bahati nzuri wakaja kaponyoka chini ya kikundi cha utekaji. Unamkuja unamwona Sativa anasema aliyeniteka ni Mafwele, na huyo Mafwele ni askari. Alafu unajua anasema kwamba nchi yetu ina amani. Hiyo amani pengine rais labda pengine kwa yeye mstaafu Jakaya Kikwete, kwake yeye amani labda pengine kwa sasa tunapomuona na yeye yuko kwenye baadhi ya sehemu anakuwa na speech. Kipindi cha Magufuli hatumuona alipokuwepo, na unaona kwenye kipindi cha Magufuli Kikwete alikuwa anataja kama sehemu ya watu walioilangua nchi au walioleta namna fulani ya mikataba ya hovyo kwenye nchi. Sasa leo hii tunamwona sema tu sasa, yani nchi yetu sasa hivi ina amani, pengine ni yeye sasa hivi kuonekana na yeye anakuwa anaongea ongea amani, pengine naye kwa sababu sasa hivi anaonekana mwisho wa siku nakuja unamuona pole pole anataja kwamba Kikwete naye ni mmoja kati ya wana CCM mtandao ambao ndo wanaibagaza hii nchi. Sasa unakuja unaona anasema kwamba nchi hii ina amani au kuna namna ya amani imetengeneza, Rais Samia atengeneza amani, kaikusanya nchi pamoja. Unakuja unaona wako viongozi wa kanisa, mfano Askofu Gwajima alikemea masuala ya utekaji. Yeye alionekana anahatarisha amani ya nchi, na mpaka kanisa lake likachukuliwa hatua, wakalifungia, na yeye mwenyewe kuanza kusakwa kama jambazi. Lakini pia unakuja unarudi Wangu mimi Mbarikiwa Mwakipesile, mtoto wake aliuawa akapewa kesi ya kuto kusajili kanisa. Wakati usajili tulifuatilia pale wilayani, alipewa na wakamfunga miaka 3 na siku 14. Asante Mungu, leo hii tuko na mzee wetu. Ila unakuja unaona hayo ndo Kikwete, wewe unasema ni amani. Na kwa mujibu wa Biblia kama inavyosema, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Mimi ninapoweza kuangalia naona mzee huyu anaongea upumbavu, ni mwendo wazimu, ni upumbavu. Yawezekana kabisa kwa kulingana na Biblia inavyoweza kusema, yawezekana kweli Kikwete ni mpumbavu, kwa sababu hauwezi ukawa unasema kwamba kuna amani wakati kuna watu wametekwa kwenye nchi. Unasema nchi imekusanywa pamoja. Imekusanywa pamoja wapi? Imekusanywa, angalia mitandao, watu wasema no reform, watu wanakataa. Unakuja unaona anayeongea Alfani Polepole anasema jamani, iteni mazungumzo ya watu wakae pamoja, tuzungumze, tujue mustakabali wa nchi yetu tunaipeleka wapi. Sasa leo nchi imekuwa inakokotwa, inaendeshwa na watu wachache. Amani ni hiyo ambayo mnauziana miradi kwa bilioni 5, mradi wa bilioni 800. Ndio amani hiyo. Unajua unasema amani. Mimi nakuja kusema nyinyi wazee mnazeeka vibaya, pengine kwa kadri mnavyozidi kuzeeka ndio akili zinawatoka. Kwa sababu huwezi ukawa unaongea kuna amani kwenye nchi yetu. Kuna amani wapi? Watu wanatekwa kila siku, watu wanapotezwa. Hapo unajua unasema wewe mzee unaongea upumbavu. Mimi nakwambia unaongea upumbavu. Upumbavu. Unanena upumbavu, nakwambia. Nakwambia. Nakwambia kwa sehemu kubwa inawezekana kila mtu ambaye anaonekana anaweza kana simama kinyume na mamlaka na utawala, huyo ndio ambaye anakuwa anaandaa. Hapo anasema kuna amani. Amani ni nyinyi kutembelea magari mazuri. Amani ni nyinyi kuonekana kila mahali ambapo alipo Rais Samia, na nyinyi mtakuwepo, mtaongea. Hiyo ndo amani. Mbona kipindi cha Magufuli mlikuwa muonekana, ila sasa hivi ndo mnaonekana, ndo sasa ndo mmekuwa wapambe, mnaongea amani amani. Unaongea upumbavu tu, unaongea ujinga tu. Kuna amani? Amani gani ipo ndani ya nchi ya Tanzania? Amani gani? Amani gani? Anasema amelikusanya taifa. Amelikusanya taifa wapi? Wewe ulipita mtaani ukaelewa kwamba watu mioyo yao inamkubali Rais Samia? Ulipita mtaani. Bila kuambia unaongea upumbavu mzee. Wakati unazidi kuzeeka, si ndo mnazidi kuwa wapumbavu? Mimi hata sielewi. Hivi inakuwaje mpaka mnashindwa kujua? Mnashindwa kujua hii nchi iko wapi mpaka sasa? Hii nchi iko wapi mpaka sasa? Wewe unajua maumivu anayopitia mke wake na Deus na kina Deus Soka na ndugu zake na kina Deus Soka. Unaelewa maumivu anayopitia kina Mdude, ndugu zake na kina Mdude na mke wake na Mdude. Unaelewa? Unajua tunasema kuna amani, amani, amani ni amani kwa sababu wewe unakula vizuri. Amani kwa sababu unatembea magari mazuri, ndo amani. Soma na maandiko mengine hapa katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali hapa. Mithali 28 mstari wa 16 nasema hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Mkuu aliyepungukiwa na akili, mkuu ni pumbavu. Likuu pumbavu ndio kwa sababu linaonea watu. Wanasema mkuu aliyepungukiwa na akili, likuu pumbavu, lizee pumbavu. Mnaongea upumbavu tu. Mnaongea ujinga ujinga tu. Nasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu. Na iko mijitu wanasema usichanganye dini na siasa. Changanya dini na siasa. Siasa ndio inayosababisha mibando imepanda bei. Siasa ndio inayosababisha mpaka watu wanatekwa leo. Siasa ndio inayosababisha mpaka hapa nchi tunapoongea ni bandari inaenda kwa wawekezaji. Hapo wanasema usichanganye dini na siasa ili tubaki na vibaka, kwa sababu hao na wanaongea upumbavu tu kwenye mitandao. Wanaongea uenda wazimu na ujinga tu. Mimi nakwambia unaongea upumbavu mzee, unaongea upumbavu, unaongea ujinga, unaongea uenda wazimu, unaongea utaila, unaongea uchizi, unaongea upumbavu tu. Na fanyeni chochote mtakachofanya. Lakini sio hii mnakuwa mmejiachia tu. Nchi yetu ina amani, ina amani, amani, amani ni kutembelea magari mazuri. Amani watoto wenu kusoma shule nzuri. Amani ni watu kunyang'anywa ardhi wale wa Ngorongoro. Ndo amani. Ndo amani. Nasema wamekusanya taifa pamoja, wakina Tundu Lissu mnaweka ndani, ndo amani. Kwa hiyo unaanza kulopoka lopoka tu, unaongea upumbavu. Mimi nakwambia. Nakwambia unanena upumbavu, unaongea upumbavu mzee. Unaongea upumbavu. Heri kijana maskini aliye na hekima kuliko mizee mipumbavu inaongea upumbavu. Hapo haijali maonyo, haitaki kusikia. Ongea upumbavu tu. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama Mungu mlipo wake wa kila mtu, juu aja na malipo. Na hii ndio maana neno Maranatha.
Kiumbe kipya ndani ya Kristo.